Ndugu wananchi wa mkoa wa Singida, hivi sasa nchi yetu imo katika kutekeleza tafiti tatu za kitakwimu ambazo zinafanyika katika mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wetu ambao ni mkoa wa Singida. Tafiti hizo ni utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii, utafiti wa kilimo wa mwaka 2022/23, utafiti wa kutathmini upatikanaji endelevu wa huduma za maji, elimu, afya na usafi wa mazingira wa mwaka 2023. Tafiti zote hizi ni muhimu kwa kuwa zinaiwezesha nchi yetu kupata takwimu rasmi ambazo zitatumika katika kutunga na kuhuisha sera zetu, kupanga mipango na programu za maendeleo ya nchi yetu, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Aidha, takwimu zitakazozalishwa katika tafiti hizi zitatumika pia katika kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo za kikanda na kimataifa. Utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii wa mwaka 2023 mpaka 2024 Tanzania bara. Utafiti wa shughuli za kiuchumi na kijamii wa mwaka 2023/24 unahusisha shughuli za ofisi zote zinazofanya kazi katika jengo au majengo ya kudumu nchini Tanzania. Shughuli au ofisi hizo ni zile ambazo zimesajiliwa na mamlaka yoyote inayotambulika kisheria. Kwa maana hiyo, utafiti huu utatumia taarifa kutoka katika kanzidata za mamlaka mbalimbali zinazotambulika na serikali. Madhumuni ya utafiti huu ni kupata idadi ya shughuli za kiuchumi na kijamii zilizoko katika sekta iliyo rasmi Tanzania bara, kupata muhimili au sampuli, wazungu wanasema sampling frame, kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi na kijamii zitakazofanyika na kutumika kama mwongozo wa utafiti mbalimbali. Taarifa zitakazokusanywa ni pamoja na jina la shughuli yenyewe, eneo mahali ilipo shughuli hiyo, anwani ya posta, namba ya simu, shughuli kuu, hali ya umiliki, mwaka wa shughuli ilipoanza, ofisi kuanza kufanya kazi, mwezi na mwaka wa kusajiliwa shughuli au ofisi hiyo, idadi ya wafanyakazi kwa jinsi ya jumla ya mapato kwa mwaka. Taarifa hizi zinatumika kufanya uchambuzi wa kina wa kiuchumi kama kupima tija kwenye uzalishaji, kutathmini mwenendo wa uchumi, na zitasaidia katika uundaji wa sera kwa kutumia taarifa sahihi na maamuzi yaliyo sahihi. Utafiti huu unafanyika katika mikoa yote ya Tanzania bara, mikoa 26 kwa kipindi cha siku 60. Umeanza tarehe 5 Novemba mwaka 2023. Na mkoani kwetu Singida kazi hii nayo imeanza, inaendelea. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, utafiti wa kilimo mwaka 2022/23 ni utafiti unaofanyika kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini kwa kukusanya taarifa kuhusu hali ya kitaifa ya uzalishaji wa mazao, idadi ya mifugo na mazao yatokanayo na mifugo, utoaji wa huduma na matumizi ya rasilimali ili kuongoza utekelezaji wa sera na mipango ya serikali kuhusu sekta ya kilimo na sekta zinazohusiana nazo. Hivyo, lengo la kufanya utafiti huu ni kuzalisha takwimu zitakazotuwezesha serikali na wadau kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini pamoja na kutoa takwimu za kuaminika, kuwezesha ukokotoaji na kupanga baadhi ya viashiria muhimu vya ngazi ya taifa, kikanda na kimataifa pamoja na kutathmini utekelezaji wake. Utafiti huu ni muhimu sana kwa kuwa sekta ya kilimo inachangia wastani wa asilimia 26.2 ya pato la taifa, inatoa ajira karibu asilimia 65 ya watu wote nchini, inatuhakikishia usalama wa chakula na ina mchango mkubwa kwa maendeleo ya sekta nyingine, hususan sekta za viwanda. Utafiti wa kilimo mwaka 2022/23 utafanyika Tanzania nzima kwenye jumla ya maeneo 1352. Kati ya maeneo hayo, maeneo 1234 ni ya Tanzania bara na maeneo 118 ni ya Zanzibar. Jumla ya kaya 16224 zitahojiwa nchi nzima. Kati ya hizo kaya 14808 ni za Tanzania bara na 1416 ni za Zanzibar. Utafiti huu utafanyika katika ngazi ya kaya kwa wakulima wa mashamba madogo na katika ngazi ya taasisi kwa mashamba makubwa. Jumla ya maeneo 25 yamechaguliwa katika mkoa wetu kwa ajili ya utafiti huu kwa mashamba madogo, na kwa upande wa mashamba makubwa jumla ya mashamba makubwa 25 yamechaguliwa. Katika utafiti wa kilimo wa mwaka 2022/23, taarifa zitakazokusanywa ni kuhusu orodha ya wanakaya, Taarifa zao za kidemografia, mashamba na vijishamba, uzalishaji wa mazao kwenye mashamba hayo, upatikanaji wa mbegu na miche, matumizi ya upatikanaji wa pembejeo, mbolea na viuatilifu, uzalishaji wa mifugo pamoja na mazao yake, utunzaji viumbe, maji, kazi za ndani na nje ya kaya, shughuli nyingine za kiuchumi. Utafiti huu utafanyika kwa miezi miwili na nusu kwa mashamba madogo na miezi mmoja kwa mashamba makubwa. Kitakwimu, mwaka wa kilimo unaanza tarehe 1 Oktoba ya mwaka uliopita hadi tarehe 30 Septemba katika mwaka wa utafiti. Hivyo utafiti wa kilimo mwaka 2022/23 taarifa zitakusanywa na tarehe 1 Oktoba 2022 hadi tarehe 30 Septemba 2023. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, utafiti wa kutathmini upatikanaji wa huduma za maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira mwaka 2023. Utafiti huu unakusanya taarifa zinazohusu upatikanaji wa huduma za maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira katika ngazi ya kaya, vituo vya kutolea huduma za afya, shule, vyanzo vya maji na katika halmashauri. Malengo ya utafiti huu ni kutathmini na kuchambua kiwango cha sasa cha upatikanaji endelevu wa vifaa muhimu za maji na usafi wa mazingira kwa nchi nzima, kutathmini uendelevu wa mabadiliko ya tabia nchi na kanuni za kijamii, kwa mfano kusaidia sehemu za wazi, mazoea ya kunawa mikono kwa sabuni, na kutathmini mambo ya msingi yanayoathiri uwezekano wa uendelevu wa huduma za maji, elimu ya afya, usafi wa mazingira kwa siku zijazo. Matokeo ya utafiti huu yatasaidia serikali na wadau wa maendeleo kuelewa changamoto zinazokabili upatikanaji wa huduma hizo na kuchukua hatua stahiki kuziimarisha, kwa maana ya kuongeza upatikanaji wake, kuinua viwango vya ubora wake. Utafiti huu umeanza rasmi tarehe 13 Novemba mwaka 2023 kwa muda wa siku 26. Kwa maeneo 116 yaliyochaguliwa kitaalamu nchi nzima. Miongoni mwa maeneo hayo 113 yako Tanzania bara, maeneo matatu yako Zanzibar. Katika mkoa wetu maeneo yaliyochaguliwa ni maeneo matatu. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha kuwa tafiti zote hizi zinafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351 ambayo inaipa mamlaka ya kisheria ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kufanya tafiti mbalimbali za kitakwimu ili kuzalisha takwimu kwa ajili kutumika kwa kutunga na kuhusisha sera, kupanga mipango na programu za maendeleo na kufuatilia kutathmini utekelezaji wake nchi nzima. Chini ya sheria hii, taarifa zote zinakusanywa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu peke yake. Wadadisi wote wanaoshiriki katika tafiti hizi, kama ilivyo tafiti nyingine za kitakwimu zinazosimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini, wamekula kiapo cha kutunza siri za taarifa watakazokusanya. Aidha, chini ya sheria ya takwimu, wajibu wa mwananchi ni kutoa ushirikiano kwa wadadisi na tafiti hizi kwa kutoa majibu sahihi ya maswali yatakayoulizwa. Nafahamu hii si mara ya kwanza wananchi wa mkoa wetu wa Singida kushiriki tafiti za kitakwimu, na mara zote wananchi wamekuwa na mwitikio wa wito wa serikali na kuwataka kuwapa ushirikiano wa wadadisi wa tafiti zetu. Hivyo napenda kuendelea kutoa wito wangu kwa kaya zote zilizochaguliwa kushiriki tafiti hizi na watu taasisi zote zinazoshiriki utafiti shughuli za kiuchumi na kijamii kutoa ushirikiano unaotakiwa ili tafiti hizi ziweze kufanya na kupata matokeo yaliyo bora zaidi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kumbukeni kadri mnavyoshiriki katika tafiti kama hizi ndivyo serikali inapogundua changamoto ambazo zinawakabili wananchi na hatimaye kuchukua hatua stahiki. Hivyo kushiriki tafiti kama hizi ni sehemu ya mchango wako mwananchi katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu na maendeleo ya Tanzania. Takwimu zinazotokana na tafiti hizi ni miongoni mwa vigezo vinavyotumika katika kugawa rasilimali za taifa, kufanya maamuzi na kuongoza wigo wa utoaji huduma na kuimarisha ubora na ubora wake, ujenzi wa miundombinu na miradi mingine ya maendeleo. Kwa hivyo, shime wananchi, tushirikiane kuyatekeleza haya. Na kwa viongozi wa ngazi za wilaya, kata, vitongoji na mitaa kwenye maeneo ya utafiti, wajibu wetu ni kuhakikisha tunawapa ushirikiano wa wadadisi watakaofika katika maeneo yetu na kuwatambulisha kwa washiriki wa tafiti hizi. Sina shaka yoyote jukumu hili mnalielewa vyema, na ni matumaini yangu kuwa mtaitekeleza kama mnavyofanya tafiti zingine au majukumu mengine yanayofanana na haya. Inawezekana kutimiza wajibu wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.